Yaani kama itatokea na itawezekana Zuchu kupigwa kipapai, basi atapigwa tu iko kipapai kama atakitaka. Lakini anaitwa Esma Platnumz, dadake na Diamond Platnumz, lakini ndiye wifi yake pia na Zuchu, ukiachana na Darlene ambaye pia tunaamini ni dada wa Diamond Platnumz, ila kutokana na stori zilivyoenda mambo ya Nyange na nini, basi tumempunguza kidogo, lakini ni wifi pia ambaye atabaki kwa wifi. Huu ni ujumbe ambao ameutoa dada yake Diamond Platnumz wa kuitwa Esma Khan, Esma Platnumz, baada ya kueleza pia namna ambavyo ataendelea kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa muda wowote atakaokuwa anajisikia na kutaka, na mambo mengine mengi ambayo ameyazungumza, ambayo yote pia utayasikiliza hapa hapa kupitia Marjo. Moja kati ya story nzuri kabisa ambayo mimi leo tunaifahamu ni kwamba hapa katikati kulikuwa mambo mengi sana, na moja kati ya hayo mambo mengi ni pale tulipoambiwa kwamba Esma Platnumz alikuwa hayupo sawa kabisa na Diamond Platnumz. Kwa bahati iliyo nzuri leo dadake Diamond Platnumz ameshare hii video akiwa nyumbani pale kwa Diamond Platnumz akiwa kama wifi. And you know that pia kwenye haya mahusiano bana, moja kati ya watu wanaotajwa kuwa waharibifu mara nyingi kwenye mahusiano ya kaka zao basi ni mawifi. Yaani wifi siku zote huwa ni tatizo kwenye ndoa ya kaka, kwa sababu kama mpenzi tufanye wa kaka atakuwa haendi vizuri, wifi ndio wa kwanza kuleta maneno. Kwa mfano kupika vibaya, nyumba kuwa chafu, kaka kukonda, kaka kuvaa nguo ambazo hazijanyooshwa, vitu vingine vingi tu. Hata kama kuna tabia ambazo ni za kaka ndio zilivyo, lakini bado lawama zote atabebeshwa wifi mtu. So wifi maana ya dada wa kaka ataleta maneno kwamba bana, kaka siku hizi tunaona nguo anazovaa zinajikunja kweli kweli, hata kama huwa anawekewa zilizonyooka, yeye ndiye anachagua zilizojikunja, basi lawama zote zitaenda kwa wifi. Mimi nimetoa mfano tu cause tumekuwa tunasikia hivyo kwamba mawifi bana sio watu poa hivyo yani. Sasa Esma Platnumz huyu ni dada yake na Diamond Platnumz ambaye hapo katikati pia yeye mwenyewe tumeshuhudia bana amefunga ndoa na jamaa yetu Jembe na wamekuwa wanaishi poa tu, au vipi bwana? Sasa maneno yamekuwa mengi pia, labda unajiuliza kwa nini mwanzo nilikujuza pia kuhusiana na kipapai ambacho amekizungumza bana wifi mtu. Kwa mujibu wa Esma Platnumz ameeleza kwamba muda wowote atakaojisikia ameomba kwamba anahitaji Zuchu amvumilie, na anasema wifi ni naomba univumilie muda wowote na kuja kwa Diamond na nitakuwa nakuja hapa nyumbani kwa kaka yangu, kwa maana ya Diamond Platnumz, kwa sababu mwenyewe mwishoni hapa anasema kumbuka pia tajiri hanuniwi. Ndio maana kuna watu wanasema nyinyi bana mna kiromoromo sana nyinyi, kwa nini mnaleta hizo mambo za tajiri hanuniwi? Kwa maana mnataka muwe mnafika nyumbani kwa Zuchu hata wakati ambao inatakiwa yeye akae na kaka yenu wametulia, wao unataka ufike tu. Yako mengi pia ambayo utayasikiliza hapa hapa, na kwa nini Esma pia amezungumza kiasi hiki. Anaitwa Moses anasema umemchoka wifi yako, bora umseme ili ajiokoe mapema kama ana akili, lakini au vipi bwana? So kumbuka pia Esma amekuwa anaitwa majina mengi sana. Ukienda huko nyuma alikuwa anaitwa Yuda kwa sababu ya hizi tabia zake nafikiri. Adi Gomaili umesema ndio lazima wifi awe ana mipaka yake, sio muda wote ukitaka kujisikia eti unafika nyumbani. Hapo nyumbani pia yupo mwanayetu anaitwa Noeli. Bana. Kuna ushauri mmoja mkubwa sana nimeuona hapa, itanifaa pia kama nitakusogezea, and after hapo mimi nawe tuendelee pia na mbanga nyingine. Huyo hapa anaitwa Super Guys anasema kwa wanaume wenye kutwa kwa kaka. Okay, sawa. Huyo anasema kutwa kwa kaka yake. Anasema sijui kwako unatengeneza saa ngapi, mtu hata hapati muda wa kutembea na nguo za ndani kwenye sebule yake, watu wamejaa, ila yeye hapo hataki mawifi waingilie ndoa yake, ila ya kaka yake anashikilia kibwebwe wa bongo bwana. Sasa anamwambia Esma pia Nasha unasema wewe domo litakushusha, usemayo ni kweli, unampiga kipapai kwa nini? Okay, hii itaka nipite nayo kwa sababu ya kile ambacho Esma amekizungumza kwamba Zuchu bana kama ataleta uzuizi wowote. Kuna mtu alimuuliza pia swali hapa kwamba kama Zuchu hatopenda awe anafika nyumbani kwa Diamond Platnumz atajisikiaje? So amemwahidi pia Zuchu na kumwambia Kama atakuwa analeta tabia za kumfanya yeye asifike nyumbani kwa kaka yake, atakachokifanya ni kumpiga kipapai. So wanangu masakini huko maybe amuelewi what is kipapai. Kipapai ni maana ya nitamroga, si ndio? Kama nitakuwa sijakosea, maana yake ni nitamroga ama nitamharibu. Hiyo ndio maana halisi ya mtu anaposema nitakupiga kipapai. Kipapai huwa nasikia kipapai cha kichwa, sijui kipapai cha kiuno na vitu vingine. So hivyo I think anamaanisha nitamroga. Ndio maana unaona kuna shabiki hapa amekuja kueleza kwamba mimi sijakuelewa, maneno yanakutoka tu, utampiga kipapai and vipi kama kesho atapata matatizo na watu watahusisha kipapai chako na matatizo ambayo ameyapata Zuchu. So tuchunge midomo cause tomorrow ni siku nyingine, pia tuna haja ya kuwa makini na haya ambayo tunayazungumza, si ndio ndugu zanguni? So huyu ni mmoja kati ya mashabiki aliyetoa ushauri wake kwenda kwa Zuchu na kwenda kwa Esma, ambaye ameahidi pia kwamba kama kutakuwa na kizuizi chochote cha kumfanya yeye kumfikia kaka yake, basi kitakachofuata kwa Zuchu ni kupigwa kipapai. Yaani lazima atamroga tu, atamtengeneza, atamtuliza. Bana wanasema maneno yanaumba though huwa tunajiuliza maswali pia, mbona hayaumbi tukisema kesho tupate ndinga kali? Bwana we, mambo yanakwenda hivyo na hivi ndivyo sisi tunavyoenda nayo. Sasa tuendelee kusubiri, maybe kama kutakuwa kuna ugomvi wowote wa wifi mtu pamoja na wifi yake, ili tujue kuhusiana na iko kipapai alichotuahidi dada yake na Diamond Platnumz. Kuna jamaa kwenye jumbe anasema familia ya Diamond Platnumz mnaamini sana ushirikina, ndio maana kila mkizungumza baada ya dakika chache tu mtakachokihusisha hapo ni mambo za kishirikina. Just unaona huyu kidogo tu anadai kumpiga wifi yake kipapai. Ina maana ninyi hamzijui hata sheria. Da, halo. Unamaanisha sheria zipi ndugu yangu? Afuate rules and regulation za mawifi, eh? Kumwambia tu ukweli, asimpige kipapai au? Sawa bana, mimi nadhani tumeelewana vizuri na point to note ni hiyo tu kuhusiana na kipapai ambacho anaweza akapigwa hivi mtu kama ataleta ukakasi. You know that pia mpo mawifi ambao mna roho fulani za ovyo sana, mpaka mawifi zenu pia wanashindwa kufika kwa kaka zao kwa sababu mnakunja sana bana, inakuwa sio poa kabisa eti eh? Bana, endelea kuenjoy. Mimi naitwa SAMBA, hapa ni Marjo. See you next time until me and you meet again.